Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep. Mm.
Zari hapa naona bwana lile jibu lake ambalo kaweza kumpatia huyu shabiki ambaye amekuja na kucomment kitu cha kipumbavu kwenye page yake baada ya Zari the Boss Lady bwana kuwa amepiga picha kwenye gari kali sana aina ya Hummer.
Okay.
Alafu kuna shabiki hapa amekuja na kumwambia kwamba unapenda kupiga picha kwenye magari ya watu.
Mm.
Huyu anajiita Pasco Kamata anasema
Kwamba wewe maisha yako ni kuchukua magari ya watu, malaia mengine yenye pesa zao, unaambia nipigeni picha hapa haraka haraka. Kwa hiyo ndo maisha yako. Lakini Zari ana.
eti nipigeni picha hapa haraka haraka.
Kwa hiyo unapiga picha kuja na posti. Hayo maisha by the way yapo sana mtaani, yapo mengi sana. Kuna washikaji ambao wanapenda kupiga magari ya wana, anapiga na drive au anapiga yupo kwenye ndinga ya mshikaji afu anaposti. Lakini Zari hizo level mimi sidhani kama bado anazo za kutaka kiki kupiga kwenye magari ya watu ili iweje kwanza, ili afaidike nini, unajua zile. Kwa lazima hata kama anapiga picha basi inakuwa ni kwake au ya ndugu yake,
Sasa Zari akaja akamjibu kwa kuambia kwamba touch your heart and ask God to bless you too. So you can stop seeing people's life in a bad way. Juma Lokole akaja akasema jibu la Zari kwa shabiki yake. Anasema hivi huo kwamba hivi huo unakuaga ni wivu au ni dalili za uchawi kuumia kwa mali za mtu? Inakuwaga ni nini hiyo? Juma Lokole anauliza.
kwamba ni wivu tu au dalili ya kwanza kuroga na kwanza kumwangia mtu, kwa sababu kapiga yeye mwenyewe.
Inakuwaga ni wivu au ni uchawi?
Picha kamera ni ya kwake, hiyo gari hatujui ni ya nani, ni ya kwake pia au ya ndugu yake. Sasa wewe yanakuhusu nini? Unakuja kwanza kushadadia si ni nini, unapiga magari kwenye magari ya watu, wewe yanakuhusu nini? Kwa hiyo inabidi sometimes tupunguze shobo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa Kiswahili hapo akasema jipige kifua ukufe na roho mbaya.
Jipige kifua na upe kwa roho mbaya. Sio kama muombe Mwenyezi Mungu akubariki na uweze kupata cha kwako one day. Kwa sababu unaendelea kutamani vitu vya wenzako.
Huyu hapa anasema kwamba sijui ni dalali huyu wa magari mzee wa Kiganda, kwamba sijui ni dalali huyu wa magari mzee wa Kiganda.
Zari the Boss Lady maana yake kwamba atakuwa ni dalali wa magari.
Zari the Boss Lady.
Mbona anapiga piga sana picha kwenye magari ya watu? Kwa hiyo atakuwa ni dalali wa magari.
Huyu hapa anasema kwamba ulitaka wewe uwe dalali wake, kwa sasa kwamba ni dalali wa South Africa alafu sijui maana gani ameandika kidogo matusi. Kuna saa kwamba huyu aliye comment hapo sijui yupo kategori gani ya akili. Anasema Zebrani kuna kwamba kuna anachotafuta kwa Zari the Boss Lady.
Okay. Kwamba anaye comment
Kwamba huyu aliye comment sijui yuko kategori gani ya akili.
ya akili. Wale ambao Zari alisema kwamba kuna watu wamepewa akili lakini akili zenu si hazina akili, yani mtu haufikirii kabisa hata mara mbili mbili. Kwa hiyo na huyu hapa inaonekana matatizo akili yake haijakaa sawa, hayuko poa kabisa.
Mwingine sasa kwamba sijapenda amshushue Kienglish, angemshushua kwa Kiswahili.
Kwa hiyo wote waweze kuelewa anachokiongea ni nini. Watanzania wanapenda umbea, lakini Zari waga na wachanganyia, ndio mnapoteana hapo hapo. Na kiongea Kiswahili mnafurahia sana, mna ujumbe unawafikia watu wengi na kushadadia, lakini kama akiamua kupapia akipiga yai wanapoteanaga, wanabaki wachache tu ambao wanaweza kumuelewa. Walio wengi wanapoteana.
Huyu sasa kwamba Juma nitafasirie basi ili na mimi niweze kuelewa. Huyu sasa kwamba akasema shika kifua chako na muulize Mungu lini atakubariki ili uache kuona wenzio wanaishi maisha wanaishi vibaya. Umeingia saa kwamba ushamba ni mzigo, kwa saa kwamba Zari ni kiboko, kwa saa kwamba Zarina chi. Umeingia saa kwamba Zarina chili.
Tulie mama, haina haja kubishana na kila mtu. Kama shabiki alimwambia kwamba sio kila mtu lazima, kila comment lazima uijibu dada, inabidi asivyo uache tu, kwa sababu mtu ni maoni yake. Sema Zari huwa kuna vitu ambavyo ni anahisi ni yaani mbona anaongea kitu ambacho hakijui, hawezi kuvumilia kuacha kumjibu, anaamua kujibu, lakini angekuwa anavipuzia tu, kwa sababu kama akaamua kubadilika na baadaye kwamba mimi nimeamua sasa kubadilika, nimebadilisha system ya maisha, basi akawa hivyo hivyo tu siku zote, na sio anajibujibu watu nini, huyu mara ameandika hivi na unajibu. Achana naye tu, mambo mengine yaendelee kama kawaida. Zari the Boss Lady haina haja.
Huyu hapa saa kwamba kidogo anyamazishwe.
Nani?
Sijui.
Zari au yule mshikaji?
Wenda. Kwa sasa kwamba I like her response. Kwa sasa kwamba jibu konki. Kwa sasa kwamba wanamchokoza. Akiwajibu utasikia hiki kibibi nacho. Angalia anayemuita Zari kibibi alivyokomaa mpaka kwapa limegoma kuota nywele. Hebu mwacheni Zari wa watu aenjoy maisha yake. Acheni makasiriko wakati hata baskeli hamna.
Na maisha magumu. Sasa anayemkosoa Zari kibibi, anayemuita kibibi kakomaa hadi nywele za kwapa hazitaki kuota tena. Kuna watu wengine hawana nywele za kwapa kabisa. Kwa hiyo tumeweka katika kundi gani wenyewe?
Kuna hata wana nywele.
Wengi sana, wengi sana. Wengi sana, tupo wengi mno. Kwa hiyo ni kawaida.
Ungasa kwamba dalili za uchawi hizo.
Anaumia mafanikio ya mwenzake alafu ni mwanaume. Pasco Kamata, umeshambuliwa sana, umekuwa umetrend. Unajikuta yeah, yani kidogo tu asivyo kimtukana ukitaka
Lakini sasa hivi jina limeenda pia. Hapo maana yake hapo aje na kitu kipya sasa kwamba wanangu mimi ndo ndiye mtukana Zari the Boss Lady na.
unajua Zari aendelee tu kumtukana hivyo hivyo ili kesho tena aendelee kuongelewa. La sivyo utapotea dakika zilo. Sisi Watanzania kukusahau, unakuwa tu kwamba trend siku masaa mawili, baadaye tukaendelea na shughuli zetu zingine kama kawaida.
So kama penzi la Harmonize na Kajala. Hatujui kama liliwahi kutokea.
Yaani Tanzania ni la sana. Kitu kinaweza kavuma hata mwezi mzima. Watu kila siku wakiamka, wakiamka, wakilala, wakiamka, lakini mwisho wa siku wakiamua kukuachia tena nenda, hakiki imeisha, basi wanakutoa.
Huyu mwingine sasa kwamba huo ni uchawi. Kwa sasa kwamba jibu la kunywea bia weekend.
Limekaa poa sana la kwenda hata kanisani, kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo shetani ana watu wengi sana. Shetani ana kikosi. Kwamba hapa mtu ashaanza kufikiria kwenda kunywa bia badala ya kusema kwamba kwenda kwenye ibada weekend, uenda wapi? Haya bana, dunia ni yetu hii, ila wachache ndio wanaijua.
Huyu hapa sasa kwamba jibu konki. Kwa sasa kwamba mkalimani yuko wapi jamani, aje anisaidia kutafasiri. Maana mimi nimeelewa. Inuka jipige kifua mara mbili uende ukasali.
Kwamba Abu hata umeongea umetafasiri vizuri kwamba mimi nilichoelewa ni inuka, jipige kifua mara mbili, kafanya ibada, muombe Mwenyezi Mungu, utapata na wewe one day, ila acha kuonea wivu watu.
Huyu sasa kwamba Juma umeelewa lakini?
Au umekuja kutupostia tu.
Kwa sasa kwamba huyo aliyekomenti namfahamu sana, yupo na Jilinji ya Lindi. Anadanga kwa 3,000 3,000. Ni ana mdomo hatari, tunamfahamu sana.
Pasco anadanga kwa 3,000. Haya bana.
Sasa kwamba kiranga kobo
Kaa kwa kutulia kabisa. Usiendelee kuongea. Kaa kwa kutulia, aweka password, maisha mengine yaendelee.
kweli.